Fungua mfungui. Mnawafungua mwafungui? Eh? Eh? Na sasa nyonge mwanao. Na nyonga watoto wako alafu na wewe nawafungua, sawa? Ehe, unawafungua wafungui. Natuma moto wafungue haraka. Kafungue haraka kwa jina la Yesu. Wafungue haraka kwa jina la Yesu. Moja. Wafungue haraka moto lao. Ninakata hiyo minyororo yote. Tukuzwe na Elizabeth na afungua kwa jina la Yesu. Ninamwita Elizabeth mahali hapa. Namfungua kwa jina la Yesu aliye hai. Aya, wewe chomoka haraka, sitaki kukaa hapa. Chomoka, fia mbali. Elizabeth ninamtaka hapa. Na hesabu mara saba umeondoka. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 kwa jina la Yesu aliye hai. Baba Mungu, ninakushukuru kwa kuwa ni Mungu. Asante kwa ajili ya kazi njema. Ninamwita Atukuzwe na Elizabeth mahali walipo. Kwa mara ya kwanza Atukuzwe na Elizabeth mrejee. Elizabeth rejea kwa jina la Yesu. Elizabeth rejea kwa jina la Yesu. Na hesabu mara tano amekuja pamoja. 2, 3, 4, 5 rejea hapo kwa jina la Yesu aliye hai. Jesus Christ. Watu wote semeni Yesu asante kwa neema yako na utukufu wako. Asante kwa kuwa ni mwema. Amen. Tumchapie Yesu makofi mazuri. Bado asiogope kwanza. Unanifahamu mimi? Eh? Unanifahamu? Kama vile siku nakuja. Kwani ulikuwa wapi? Eh? Ulipitia, acha kulia, usilie, usilie, nyamaza. Ulipitia. Watu wa Mungu, mshangilieni Yesu kwanza. Vigelegele huko. Hapa hakuna mateso. Mume wako yuko wapi? Eh? Eh. Kwani uliachana mume wako lini? Jana? Lini? Miaka miwili. Haupo. Uko hata kutamani kurudi kwa mume wako? Eh? Unakumbuka jinsi ulivyoondoka? Eh? Huyo kuna mtu yeyote unamfahamu hapa? Ambaye anatazame hapa. Huko. Kuna mtu yeyote unamfahamu? Huyu ni nani? Ulimuonaga wapi? Uliendaga kwake? Ah, kwa ni nani? Kwa nani huko? Kwa Kalunga. Kalunga akija unamfahamu? Ukimwona hapo unamfahamu? Eh? Na hapo ukiangalia hayupo. Hayupo. Mungu akufunulie macho, aondoe utukufu ili unifahamu. Anaitwa nani? Kalunga ndio huyo hapa. Alafu narudisha utukufu naendelea. Usiogope, tulia, uwe na amani. Sawa? Huyu unamfahamu? Huyu. Huyu hapa. Ni nani? Ni mama. Eh? Ulimuona lini mara mwisho? Na usiogope. Hebu sogea hapa, sema kwamba ulikujaga Masumbwe ndio ukamwona. Ni mama mkwe wako huyu. Kwa hiyo una muda gani hujamuona? Siku ngapi au miaka? Acha usilie, usilie.
Mungu ameshakuokoa, usilie, usiwe na wasiwasi. Mungu ameshakufungua. Mungu ameshakufungua. Uwe na amani. Miaka miwili walikuwa wanakufanya nini huko ulikokuwa? Walikuwa wanakufanyisha kazi. Eh? Wanasema ufanye nini? Kwa nini wanakufanyisha kazi? Eh? Huyo hakuna. Imekuwaje leo mpaka ukaja hapa? Uliona nini watu? Eh? Eh? Una
Nakumbuka kule nilikuwa naishi.
Eh.
Nimeona tu mwanzo umetokezea kwangu.
Umeona tu mwango umetokezea kwako.
Na sielewi kwa nini nimefika.
Na uelewe kwa nini umefika hapa. Mungu anakupenda ndio amekuja kukuokoa huko. Mume wako hajui kama ulishatoka. Na kule kwa mume wako ulimwachia nani? Walikuwa wakwambii nani alikuwa anaishi na mume wako? Aha. Msalimie mama mkwe wako sasa. Muwao, hujamisi mama mkwe wako wewe? Naomba mkono wako. Huko ulikoenda ulikupa jina Margaret? Ah, la kubatizwa? Aha. Sasa nisikilize. Unasikia? Mungu amekuokoa. Kulinda wokovu wa Mungu ni wa kwako mwenyewe. Ni juu yako na mume wako. Ekela, mwambie mume wake. Inatakiwa apande mbegu kwa ajili ya mke wake. Nilimwambia hiki kitu, ndio maana nilimwambia mlete. Maana mipango ni kumdhalilisha na ili waachane. Na hii tokea mwanzo ni kwamba wasiishi pamoja. Kuanzia leo Mungu akufunike kwa damu yake. Na Mungu aondoe fedheha, aondoe aibu, akupe utukufu wa tofauti na kile ulichokiona juzi huko kwenu. Akupe neema ya pekee. Lakini kabla ya kwenda kwenu, mama atapanga sikamwite Deo mje nyumbani na mama akiwepo. Mungu wa mbinguni akubariki sana. Na Mungu akufunike kwa damu yake. Kwa jina la Yesu wote tuseme amen. Pigie Yesu makofi mazuri. Amen. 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 Ni kama hadithi, ni kama vichekesho. Hivi ni viatu vyako? Hivi. Eh? Na huko ulikuwa unavaa? Umejuaje kama vya kwako? Ah, vya zamani? Ah, sawa. I see. Hebu usilie, kuwa na amani. Jamani, wamama hamko kubembeleza. Beba mgongoni mtoto. Eh? Wanashangaa eti? Ni kama hadithi eh? Eh? Unajua jana wakati naongea na wewe nimekaa pale nilimuona yuko kwenye msitu. Ndio maana nikamwambia nisije nikaanza kuomba niondoke mimi. Jana ehe. Mwambie mume wake kwa vyovyote vile aandae kitu kwa ajili ya mke wake. Ili mpande, tumebomoa, tumefukuza, anatakiwa kuangamiza sasa. Yo nikuombee mama. Maana wewe ndio umebeba yote. Wewe ndio umebeba yote. Yote. Yaani mwana Maguzu na wenzake na wengine kutoka huko wapi huko. Huko ukita Kambarage kwenda huko na huko huko Kahama. Wote wameshachanganyikana wengi sana kukuharibia kila mahali. Kwa watoto, kwa wajukuu, kwako, wao wanasema kukukomesha. Lakini Mungu wa mbinguni aliye hai akumbukaye agano amekukumbuka. Amekukumbuka Yesu. Amekukumbuka Yesu. Napotaja maneno haya, kila mitego ambayo imetegwa yote inaanza kuyeyuka kwa jina la Yesu aliye hai. Mitego yote inaanza kuyeyuka kwa jina la Yesu aliye hai.
Ninaanza kuachilia moto sasa, kutegua mitego yote waliokuwa wameitega. Wameenda mpaka nje ya mji huu kutafuta waganga, na wengine wakaenda nje ya mkoa wa Geita wakaenda kutafuta dawa kwa ajili ya kukomesha kwamba umewatesa. Lakini Mungu aliyeziumba mbingu na nchi, aliyekuita, yuko mahali hapa. Malaika wameshuka sasa wa vita, wanaanza operation kwa kila mtoto wako, wanaanza kukomboa sasa kwa jina la Yesu. Mapepo, majini, tangazo juu yenu la kifo, pigwa pale mlipo, iwe kwa watoto, iwe kwa wajukuu, tunatangaza moto ulao, vifungo vyote kwenye uchumi, wakazuia kwenye mifugo, mazao wakazuia ili usifanikiwe, kwenye biashara wakazuia. Lakini leo Yesu anataka kufungua kote. Yesu anafungua kwa jina la Yesu. Yesu anafungua kwa jina la Yesu. Ninatangaza kufunguliwa. Natangaza kufunguliwa kwa jina la Yesu. Natangaza kufunguliwa kwenye uchumi, kwa watoto, kwenye huduma, kwa jina la Yesu aliye hai. Moto uanze kutembea. Moto uanze kutembea. Wachawi pale mlipo sasa ni kupigwa. Hamna mamlaka tena kwa mahali hapa. Tunaagiza moto sio kwa kawaida. Mahali popote mpojificha, naagiza moto sio kwa kawaida, moto sio kwa kawaida, moto sio kwa kawaida kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Majini, majini popote mlipo, mapepo, chomoka, chomoka kwa jina la Yesu, chomoka, chomoka kwa jina la Yesu, chomoka, chomoka, achia, achia familia hii, achia kwa jina la Yesu, achia nguvu zote za kichawi, achia. Hamna mamlaka tena, hamna mamlaka tena, hamna mamlaka tena. Natangaza moto, natangaza ushindi, natangaza moto kwa jina la Yesu aliye hai. Mungu asante kwa sababu umetenda. Nafungua mashariki, magharibi, kusini na kaskazini. Kote Mungu nafungua, na chochote utakachokigusa kafanikiwe. Mungu akurejeshe maradufu kama alivyomrejeshea Ayubu. Na kwa kuwa umekumbuka kanyaga madhabahu hii, Mungu akakufanikisha na kukuinua kwa jina la Yesu. Amen. Nenda kafanya biashara yoyote. Pigie Yesu makofi mazuri. Amen. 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 Chukueni misaka kae. Mungu awabariki sana. Mchukueni bidii. Hebu imba imba hapo kwamba anaweza. Imba imba hapo anaweza. Twende.